Baraka iliyojificha katika kuombea wengine.
Blessings that are hidden in praying for others.
Katika dunia ya sasa ambayo ina changamoto za kila namna,
Surely the modern world with a lot of challenges,
na kila mtu anaona matatizo yake ni makubwa kuliko ya mwingine.
and everyone consider their problems greater than others.
Kila mtu anaona anachopitia ni hatari kuliko wengine.
Everyone consider what they are passing through is dangerous than others.
Ni mara chache sana utawakuta watu ambao wana mzigo wa kuomba kwa ajili ya wengine,
A few times we find people with a burden to pray for others,
kwa sababu maisha yenyewe yanawaonyesha ya kwamba unachopitia wewe hakuna anayepitia mwingine, ni wewe mwenyewe unapitia hicho.
because the life shows that what they are passing through is only for them, not others.
Kwa hiyo hamna watu ambao wanaweza kukumbuka kuomba kwa ajili ya wengine.
So there are no people who can remember to pray for other people.
Na ukiona Mungu amekusaidia kwenye eneo hilo, maana yake wewe ni mtu mzuri sana na wa maana.
If you find God has helped you in that area, that means you are very important to a good man.
Kitabu kile cha Ayubu sura 42 mstari wa 10 ndio msisitizo.
The book of Job chapter 42 and verse 10, that is our emphasis.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
And the Lord restored the Job's losses
hapo alipowaombea rafiki zake.
when he prayed for his friends.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before.
Sasa kumbuka, Biblia inapotaja rafiki zake hapa, lazima uwatafute wa marafiki zake walikuwa kina nani.
Remember, when the Bible says his friends, one look for who are these his friends.
Kila mtu anajua historia ya Ayubu
Everyone knows the history of Job.
kuanzia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, ya pili mpaka ya 20 na ngapi.
In the book of Job, from chapter 1, 2, 3 onwards,
Unaona namna ambavyo Mungu alijivunia Ayubu.
you see how God was proud of Job.
Na Ayubu, maandiko anasema alikuwa mtu mwelekevu na mchaji wa Mungu.
The Bible says Job was a person who feared God.
Yeye na nyumba yake na kila alichokuwa anafanya, alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake ili kuwaombea rehema kwa Bwana.
He and his household, whatever he did, he used to offer sacrifice to God and to the children to pray for mercy to God.
Na Ayubu alikuwa rafiki mzuri wa Mungu katika kiwango ambacho Mungu akajivunia Ayubu.
Job was a very good friend of God to the extent that God was proud of Job.
Lakini kwa mara ya kwanza tunaona kwenye Biblia mahakama ya mbinguni.
But for the first time in the Bible, we see the court in heaven.
Sijui na kama kunajua ya kwamba mbingu huwa ina mahakama.
I don't know if you know that the heaven has got a court.
Mahali ambapo Mungu hukaa na kuanza kuwajadili watu wake.
A place where God is sit and discuss about his people.
Na siku ya kikao cha kimahakama, shetani naye ni muhudhuriaji, maana yake lazima kuwe na mtuhumiwa.
In the day of meeting of the council, Satan is also one of the invitees.
Biblia inasema siku hiyo wana wa Mungu walipokuwa wamekusanyika mbele za Bwana,
The Bible says that it happened that day when the sons of God were gathered before God,
shetani naye akaenda katikati yake.
Satan also presented himself.
It was a certain divine cabinet
Ilikuwa ni cabinet moja ya kimungu
that were surrounded with God himself.
ambapo Mungu mwenyewe alikuwepo mahali hapo,
And Satan was among of the guests.
na shetani pia alikuwa ni mmoja wa wageni.
Hoja ikanyanyuliwa katikati ya kiti,
So argument was raised from the throne,
na anayenyanyua ni Mungu mwenyewe.
and the one who wrote that argument was God himself.
Mungu akanyanyua hoja katikati ya kabineti nzima na shetani akiwa anasikia.
God brought the agenda amidst the assembly, and Satan heard about that.
Mungu akasema, je, mmemuona mtumishi wangu Ayubu?
God said, have you seen my servant Job?
Yuanicha mimi.
He fears me.
Huyu ni wa kwangu peke yangu.
This is mine alone.
Mungu anamjadili Ayubu mbinguni wakati Ayubu ana taarifa.
God discusses Job in heaven while Job is not aware.
Kwa hiyo kwa siku hiyo Ayubu alikuwa ni hoja kwenye mahakama ya mbinguni.
So on that day, Job was the agenda in the court of heaven.
Kila unapoona Biblia inatumia neno nyuani mwa Bwana, that means in the courts of the house of the Lord. Katika mahali ambapo taarifa zako,
That is a place where your information, your life
maisha yako yanahudhurishwa mbele ya kabineti ya Mungu, Mungu akiwa jaji mwenyewe.
are presented before God's cabinet. God being the judge himself.
Na kwa taarifa yako, maombi yote unaoyaomba lazima yapite kwenye kabineti hiyo
For your information, all your prayer points must go through that cabinet Before they are answered.
kabla ya kujibiwa. Ukiomba mume, lazima kabineti ya mbinguni ikae,
When you pray for husband, the heavenly council must sit
ipime kile ulichokiomba kinaambatana vipi.
and assess what you are praying for. How is it aligned?
Mungu akiona katikati ya maombi yako unataka umuonyeshe besti yako na we ni mwanamke mrembo, umemesi.
When God sees that in your prayers you want to show off to others that you are beautiful, you are missing the point.
Mungu akiona katikati ya maombi yako, Mungu inua huduma yangu, Mungu inua huduma yangu, lakini katikati ya maombi yako unataka watu wakujue wewe na sio wamjue yeye, you are miss it.
If God sees that in your prayers you want God to lift you up to be seen by people, you are missing the point.
Kikao cha namna hii anahudhuria Mungu,
This kind of counsel, God himself is there.
na kikao cha namna hii anahudhuria shetani.
In this kind of counsel, Satan also is present.
Kwa hiyo kikao kikaitwa na wana wa Mungu nao wakaenda.
So the council was gathered, and the sons of God were gathered.
Nataka upige picha hapo ulipokaa.
I want to imagine where sitting.
Kama mbingu ikikaa sasa hivi kukuzungumzia wewe,
If the heaven meets today now to talk about you, what kind of argument Satan will have against you, against your life?
shetani atakuwa na hoja ipi juu ya maisha yako? Atasema nini juu ya moyo wako wa kumpenda Mungu, juu ya hatua zako na mwenendo wako mbele za Bwana?
What will Satan say about your heart of loving God, about your steps and your behavior before God?
Nataka uone na kila ukitembea ukumbuke ya kwamba mbinguni
I want you to remember, every time you walk, remember that in heaven
huwa kuna kitu kinachoitwa mahakama.
there is something called court.
Mungu akajivunia Ayubu.
So God was proud of Job,
Shetani akasema, akanyanyua hoja.
and Satan raised an argument.
Akamwambia, kwani Mungu huyu Ayubu anakucha bure?
He said, God, do you think that Job fears you for nothing?
Yaani unafikiri yeye ni mjinga aendelee kukuabudu?
Do you think it's a fool to continue fearing you?
Yaani kwa tafsiri nyingine, hata kama mimi shetani ningekuwa Ayubu ningeendelea kuabudu wewe.
In other way, if I was Satan, Job will continue to worship you.
Kwa sababu huyu Ayubu umemzingira nyuma na mbele.
Because this Job, you have surrounded him back and forth.
Kila niliporusha mishale ya uharibifu haikumpata.
Every time I threw the arrows of destruction, they never came to him.
Kila nilipomtumia magonjwa na uharibifu haikufanikiwa.
Every time I sent disease and destruction, they never succeeded.
Na kama hiyo haitoshi, umebariki mali zake zinaongezeka usiku na mchana.
And that's not enough. You blessed is wealthy. They keep increasing day and night.
Sasa Mungu nakwambia, naomba unitazame naongea na wewe.
Now, God, I'm telling you.
Mungu nakwambia, gusa mali zake uone kama atakuabudu.
God, I'm telling you. Touch. Touch his riches. See if he continue to bless you, to worship you.
Unajua kwa nini shetani aligusa mali?
You know, Satan touched the wealthy
Kwa sababu ni rahisi sana mali kukaa moyoni.
because it's very easy for the riches to rest in their heart.
Na ni watu wachache sana wanajua ya kwamba kuna wakati fedha ulizonazo, cheo ulichonacho kinaweza kikawa na nafasi moyoni mwako.
Not many people know that your title and your riches can have chance in your heart.
Siku moja nilikuwa naombea watu wanaenda Dodoma,
One day I was praying for people who are going to Dodoma.
walikuwa wanaendesha wenyewe.
They had a safe drive.
Alafu nikawaombea, nikamwambia mwende salama.
And I prayed for them. I said, go, have a nice journey.
Kabla hawajatoka mlangoni kwangu,
Before they got out of my entrance, the Spirit of God said,
Roho wa Mungu akaniambia, waambie huko barabarani hawapishani na magari.
tell them on the road, they are not passing by other cars.
Huko barabarani wanapishana na viburi vya fedha.
On the road, they are also bypassing the pride of money.
Ndio maana hii barabara ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma, angalia ajali ambazo zinapangwa huko barabarani.
That's why this road all the way to Dodoma, see the kind of accidents on the road.
Nenda kaangalie, wewe kama hujasafiri huwezi kuelewa ninachosema, lakini angalia kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma,
If I'm see from Dar es Salaam all the way to Dodoma,
namna watu wanapinduka na magari wanakufa. Kwa nini?
how the cars are turning over.
Wanaendesha magari huko wanakumbuka fedha walizonazo benki.
Why people are driving cars,
Their pride of their life.
they remember their money in the bank. Wana kiburi cha maisha yao.
Wanaendesha magari huko wanakumbuka hii ni V8.
They drive their cars while remembering this is the V8.
Wewe ukimsogelea na paso anakuletea anasema hii ni V8.
And you come with the pastor, then he push it on your side.
Manake kinachotembea barabarani sio magari, ni viburi.
That means what is being driven on the road is not a car, but the pride.
Kinachotembea barabarani si watu, ni vyeo vyao.
What is being driven on the road is not people, but their title.
Na kwa njia hiyo shetani amefanikiwa kuua watu wengi.
And because of that, Satan has killed many people.
Sasa Mungu anaangalia, anashangaa shetani amenyanyua hoja.
So God is looking. He suppressed Satan is accusing Job.
Mungu akamwambia shetani, kwa hoja hiyo mimi siwezi kukupinga.
God told Satan, with that argument, I cannot go against you.
Yamkini mimi najidanganya, Ayubu ananipenda.
Peradventure, I'm lying to myself, Job loves me.
Naomba ukanithibitishie.
Maybe you go and confirm.
Awamu ya kwanza shetani akaenda kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza akapiga mali zote za Ayubu.
The first phase, in chapter 1, Satan attacked all the riches of Job.
Sitaki kueleza maana najua umesoma unaona.
I don't like to give account because you read and see.
Kondoo wote wakaondoka, ng'ombe wote wakaondoka, Mali zote zikaondoka.
All the sheep were killed. All Cattle were killed. All the riches were killed.
Yaani akanyang'anywa heshima yote aliyokuwa nayo,
That means all his honor was removed.
ambayo hata mke wake alikuwa akitembea naye namna hii anasema nina mume, nina mume, nina mume.
That even the wife on the walk, he said, I have a husband, I have a husband.
Everything was removed. Na katika mambo hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi
And in all these things, Job never sinned against God.
wala kumwazia Mungu upumbavu.
Never even thought evil of God.
Hapa ndio kuna tofauti ya vitu viwili:
A difference between two things.
kumtenda Mungu dhambi
To sin against God
na kumwazia Mungu upumbavu.
and to think God of wickedness.
Kuna watu mmejiepusha kutenda dhambi, lakini mna mawazo ya kipumbavu kila siku juu ya Mungu.
Some of you have avoided to sin, but to have wickedness ideas against God.
Mungu yuko wapi?
Where is God?
Mambo gani haya?
What kind of things are these?
Mbona naomba sana sioni matokeo?
I pray a lot, but there is no result.
Mbona nafunga sana sioni matokeo?
I fast a lot, but there is nothing coming out.
Yaani Mungu huyu, Mungu huyu.
This God, this God.
Hivi imani ni ya kweli kweli?
Is this faith true?
Wengine mmefika mnasema hao wachungaji matapeli tu. Kwani ulikuwa unakuja kanisani kutafuta wachungaji kumtafuta Mungu?
Some of you have come to a point and said, these are con people.
Wachungaji matapeli,
These pastors are con people.
waongo. Naomba unisikilize mtoto wa Mungu.
They are liars. Listen, the child of God.
Umefika mahali pa kumwazia Mungu upumbavu.
You have come to a point of taking God wickedness.
Nimemsubiri muda mrefu, mbona hajafanya?
I've waited for him a long time. He has not done it.
Nimechoka, nimechoka na wokovu huu.
I'm tired. I'm tired of this salvation.
Mawazo ya kipumbavu mbele za Bwana.
The thoughts of wickedness before God.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu.
In all those things, Job never sinned against God, nor had thought of wickedness against God.
Tunaona kikao kikaja cha pili.
So there was a second meeting.
Hiyo haikuwa ya mwisho.
This was not the end.
Kikaitishwa. Nataka nikwambie, wherever you are, unanifuatilia mahali hapa, wewe jua mbingu wewe inakudiscuss.
Know that wherever you are, know that heaven discusses about you.
Na Paulo anafafanua vizuri, anasema maana mshitaki wetu Ibilisi
And the Apostle Paul says very well, because our adversary, the Satan,
anasimama kila wakati mbele za Mungu na mabango.
is stand always before God with the banners.
Na ndio maana kila wakati tamani Mungu akukamilishe maeneo ambayo unaona hujakamilika bado.
That's why every time find God to perfect you in the areas you are not perfected.
Kikao cha pili kikaitwa.
There was a second meeting.
Mungu akamwambia Shetani, umeona?
God told Satan, have you seen?
Umepiga mali zote. Nitazame binti na unisikilize.
You have
Umepiga mali zote.
attacked everything.
Umechukua utajiri wote.
You have taken all the riches.
Umechukua heshima yote.
You have taken all the honor.
Lakini jamaa bado amefungamana na uaminifu wake.
But he is still committed to his faithfulness.
Shetani akanyanyua hoja tena.
Satan rose a second agenda.
Akasema, we Mungu wewe, kosa ulilofanya ni kwamba ukuniruhusu nimguse mwili wake.
Another argument said, you God, the mistake is you never allowed me to touch his body.
Sasa niruhusu nikamshughulikie
Now allow me to deal with him, his body.
mwili wake. Mungu akasema, hapa namchorea mpaka.
God said, now here I'm drawing a line.
Maana kama nilimwambia akaguse mali zake akaanza kuua watoto,
If I taught him to touch his wealth and he killed children,
naweza nikashangaa Ayubu anakuja hapa mbinguni moja kwa moja.
I might be surprised Job is coming here on heaven forever.
Naomba ukae vizuri unisikilize. Naweza nikashangaa Ayubu anakuja hapa, maana kazi ya shetani nayo haina makosa.
The work of Satan also has got no mistakes.
Kuna watu wengi, watu wanakufa, mnasema kazi ya Mungu haina makosa, kumbe ni kazi ya shetani.
Some people die and we think that's the work of God. That's not the work of God. The work of Satan.
Kwani aliyewaua watoto wa Ayubu ni nani?
Who killed the sons of Job?
Na kama walikuwa watakatifu, jua utawakuta mbinguni.
If they were holy, you'll find them in heaven.
Lakini aliyewaua ni nani?
But who killed them is Satan.
Ni shetani. Si kila anayekufa ni Mungu amemuua.
Not everyone who dies is God killed them.
Kuna wengine adui anachukua roho zao, anawatoa, anawakatisha uhai kabla ya muda.
Some people, the enemy killed them prematurely.
Na ndio maana kuna kitu kinaitwa roho ya mauti.
There is something called the spirit of death.
Watu wanakufa kabla ya muda.
People die prematurely.
Mungu akamwambia Ayubu, nenda, shetani nenda gusa mwili wake, lakini usisubutu kugusa uhai wake.
God told Satan, go, touch his body, but never his soul.
Shetani akaondoka mbele za Mungu akasema, hii ni phase 2
Satan left before God, said, this is the second phrase, and I'm not going to make any mistake.
na sifanyi makosa. Akampiga Ayubu na majipu toka utosi hata unyayo wa miguu.
He hit Job with boils from the top of his head to the sole of his foot.
Naomba unisikilize mtu wa Mungu.
Listen, the child of God.
Toka utosi mpaka unyayo wa mguu.
From the top of his head to the sole of his foot.
Akashangaa ghafla, si tu majipu yananuka, hafai kukaa karibu na mtu.
He was surprised suddenly. Not only the boils, but they were smelling. He can't be close to any person around.
Mke wake mwenyewe akamwambia, mateso haya yote ya nini?
The wife said, why do you suffer so much?
Unaonaje umkufuru Mungu ufe?
Why don't you just blaspheme him?
Nadhani kuonyesha umuhimu wa kuomba kwa ajili ya wengine. Kuna kitu nataka uelewe.
I want to show you the importance of praying for others. There's something I want you to understand.
Kufuru Mungu ufe.
Blaspheme God and die.
Maana mke wake alichoka kuomba.
The wife was tired of praying.
Ayubu akamwambia, tangu lini umekuwa miongoni mwa wanawake wapumbavu?
Job asked her, since when have you become among foolish women?
Je, Mungu atupe mema tu
Should God give us only good and not give us bad?
na asitupe mabaya? Utajueje kuna upumbavu ndani yako?
How would you know there is a foolishness inside of you?
Ni pale ambapo unafikiri Mungu ni wa kukupa mema peke yake.
Is the point you think God can only give you good.
Hujui kuna wakati Mungu kuna vitu anaweza kuruhusu vipitie.
You don't know there are times God can allow things to go through you.
Utalia hata sikia chozi.
And you'll cry. And he won't hear your tears.
Utafunga, utahama mtumishi A, utaenda mtumishi B.
You will fast. You will move from minister A to pastor B.
Na sasa hivi watumishi sisi tunajiweka sawasawa na unavyokuja.
And now pastors align ourselves in the way you are coming.
Ukija utaki kukemewa, tunakaa hivyo hivyo.
If you come, we don't like to be rebuked, we sit like that.
Ukija ukitaka hivi, that's how it is.
If you come on,
Na ndio maana kuna watu wanabadilisha wachungaji kama wanaobadilisha nguo zao, mashati.
and that's why people change pastors and they change their shirts.
Sasa mimi navutiwa na fulani, navutiwa na mtumishi wa Bwana, fulani ananibariki, fulani.
I like the minister of God.
Na hao wanaosema wanakubariki ni kwa sababu hawajakushughulikia matatizo ulionao.
So pastor bless me. And those who say they bless you because they've not dealt with the problems you are having.
Ananibariki sana.
He blesses me a lot.
Mnawashindanisha hata ananibariki, ananigusa.
You compare, oh, he blessed me, touch me.
Yaani huyu ni mtu wa Bwana.
This is the man of God.
Ayubu katika fezi ya pili ya kumtenda Mungu dhambi. Sasa
In the second phase, Job never sinned against God.
kesi yangu iko kuanzia hapa.
My case now is from that point.
Akiwa na mali alikuwa na marafiki.
When he had riches, he had friends.
Akiwa mtu mkuu alikuwa na marafiki.
When he was a great man, he had friends.
Akiwa na heshima na watoto alikuwa na marafiki.
When he had honor and children, he had friends.
Lakini Biblia inawataja marafiki wakuu wawili. Wanaomba pamoja, wanafunga pamoja, wanakopeshana,
They pray together. They fast together. They also give each other loans.
wanasaidiana.
They help each other.
Wakipita mahali pagumu sasa tumtafute Mungu pamoja.
When they go through situations, they say, let's seek God together.
Ni watu ambao walikuwa karibu.
These are the people who are close to him.
Sasa angalia, Ayubu alipopitia hayo yote, wakatokea kina Elifazi.
Now see, when Job went through all this, they appeared Eliphaz. Do you know what they said?
Unajua walichosema? Wakasema hivi, sisi toka huko tulipotoka, tangu tunasoma Biblia mpaka hapa tulipofika,
They said like this: we, from where we are coming from, from the time we read the Bible and the present time,
hatujawahi ona Mungu anamfanyia mtu kitu kama hichi.
we have never seen God doing like these things to man.
Wakafikia conclusion, wakasema bila shaka
They concluded peradventure, Job has sinned.
Ayubu amemtenda Mungu dhambi. Usipokuwa muombaji utakuwa mtu wa kuhukumu wengine. Anasema
It says,
bila shaka huyu jamaa amemtenda Mungu dhambi, haiwezekani apatwe na haya.
perhaps this man has sinned against God. These things can't happen.
Yaani yeye eti ana mkosi kuliko watu wengine.
He has got misfortune like more than all other people.
Yeye anapita mahali, yeye eti anapitia hayo kuliko wengine.
He's passing all this more than others.
Wale majamaa kwa sababu walikuwa sio waombaji,
The friends, because they were not prayer people.
unajua walichofanya ni nini?
Do you know what they did?
Wakaandamana baada ya kuvisoma vitabu.
They so demonstrated. After they studied the books,
And that's why I want to advise you, if you are a spiritual man, avoid to comment
andika chini. Kama wewe ni mtu wa kiroho, jiepushe kutoa maneno
until you have intensive intercession.
mpaka umefanya maombi ya kina.
Au majamaa wa kwenda kumwombea Ayubu
Usichangie maneno. These people went to pray to Job.
wamesoma soma vitabu vyao, wakaenda na maelekezo kwa Ayubu.
They just read their books. They went with instructions to Job.
Wakaja,
They went there.
Ayubu akaambiwa, si ana ameoza, anaambiwa kuna marafiki zako Elifazi na nani wamekuja kukusalimia.
Job was told that are your friends Eliphaz, and so they come to greet you.
Wanasema wamekuja kukusalimia.
They have come to greet you.
Akajisikia faraja ya kwamba at least
He felt comforted. At least some people are coming.
wamekuja kuniona hawa ndugu zangu.
At least my brothers have come to see me.
Unajua kilichotokea nini?
Do you know what happened?
Akawaita, akawakaribisha hadi alipo.
He invited them where he was.
Nini kikatokea?
What happened?
Wakamwambia, sikia asema Bwana.
They told him, listen, that said the Lord.
Asema Bwana wa majeshi.
Thus says the Lord of hosts.
Bwana ametutuma tukwambie utubu dhambi zako zote.
God has sent us to ask you to repent all your sins.
Tumesoma maandiko yote, tumesoma kila kitu tunachokijua, na Bwana ametuthibitishia huwezi kuyapitia haya isipokuwa umemtenda dhambi.
We have read all the scriptures. We have studied everything that we know. And the Lord have confirmed. You cannot go through all this unless you have sinned against.
Kwa hiyo Bwana ametutuma tukwambie Ayubu,
So the Lord has sent to tell Job,
unapaswa kutubu mapema kabla hujafa.
you are supposed to repent immediately before you die.
Ayubu akawaangalia marafiki zake, akaanza kushindana nao, wakajibizana kwa hoja.
So Job looked at his friends. He began to argue with them. They argued with arguments.
Kasome nyaraka hizi utaona namna ambavyo alitumia zaidi ya chapter 4 anabishana na marafiki zake.
Read this more than 4 chapters. He's arguing with the friends.
Anasema yamkini leo mmenipata mimi na hatia,
So the peradventure you found me guilty,
lakini najua mimi mtetezi wangu yu hai.
but I know my defender is living.
Hata kama nitakufa, lakini ninajua sijamtenda dhambi Bwana.
Even though I will die, but I know I've never sinned, my Lord.
Madhara ya kutokuomba kwa ajili ya wengine,
The impact of not praying for others.
uwe na uhakika kama uombee unawasengenya.
Be assured, if you don't pray for them, you are gossiping against them.
Mwambie jirani yako, kama umuombee mume wako utakuwa na hasira naye sana.
Tell your neighbor, if you don't pray for your husband, you'll be very bitter with him.
Mwambie kama umuombei mtoto wako utapiga mno.
If you don't pray for your child, you will hit him a lot.
Wale majamaa wakaja wanamwambia Ayubu,
Those guys came and told Job, repent,
tubu, maana Mungu ametutuma
because God has sent us for you to repent for your wickedness.
utubie uovu wako. If you are a spiritual man,
Kama wewe ni mtu wa kiroho, kabla hujatoa neno lolote,
before you comment, make sure that you intercede.
hakikisha kwamba unaomba.